Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo? Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, tuzungumze mawili matatu. Ninaomba tuzungumze siasa za Kenya na Marekani kidogo. Niliwaambia kwamba ushindi wake rais mpya wa Marekani Donald Trump utaleta mabadiliko hapa nchini sana. Kwa wale wote ambao hawakukuwa wanaunga mkono Donald Trump, including President Ruto, are going to suffer a lot. As we speak, balozi wa Marekani Meg Whitman ameweza kuresign, amejiuzulu kazi baada ya vijana wa Gen Z kuandikia Donald Trump, rais ambaye aliweza kupigiwa kura lakini hajaweza kuapishwa wa Marekani, barua wakimuomba kwamba akiingia mamlakani hivi amrejeshe balozi Meg Whitman America, kwa kile ambacho Gen Zs waliweza kusema kwamba Meg Whitman wamekuwa wakishirikiana na William Ruto kuzika taifa letu la Kenya. Mambo yamechemka. You know, by Meg Whitman resigning, things are not good at all. Jinsi ambavyo unaona hapo, inasemekana kwamba US ambassador to Kenya Meg Whitman resigns. Huyu ni mtu wa karibu wake Rais William Ruto. Wamekuwa wakifanya mambo mengi na William Ruto. Yeye ndiye amekuwa akipeleka William Ruto upande wa International Monetary Fund IMF kukopa madeni. She has been the bridge between Kenya and the International Monetary Fund kukopa madeni. She was behind the 2024-2025 finance bill ambayo iliweza kukataliwa kwa sababu ile finance bill iliweza kuundwa na International Monetary Fund wakiwa na nia ya kuongeza kila kitu ili wapate pesa. Gen Zs wakamkataa kwa kile ambacho wanasema kwamba Meg Whitman yeye kama balozi wa Marekani, yeye ni jicho la Marekani, yeye ni jicho ambalo linaangalia serikali maybe ikiwa imekosea, aweze kuiambia kwamba hapa mmeweza kukosea kabisa. Mfano, Gen Zs walikuwa wanatekwa nyara, Gen Zs walikuwa wanauawa kipindi cha maandamano, but there is no single day Meg Whitman came out to criticize that act. Hakuweza kujitokeza. So baada ya Gen Zs kuandika barua, inaonekana kwamba Meg Whitman aliona kwamba hataweza kusubiri Januari, kwa sababu naelewa rais mpya wa Marekani atakuja kuapishwa Januari, kipindi ambapo Trump ataingia mamlakani, na kutoka hapo ataanza kuunda serikali yake, aanze kuwateua mabalozi wapya, aweze kuwatuma kuelekea kwa mataifa mbalimbali. So Meg Whitman hakutaka kuweza kusubiri Januari iweze kufika, ameamua kuresign mapema. Unajua Wakenya wakiwa wamekukataa, wananchi wakiwa wamekukataa ni kumaanisha kwamba wamepoteza imani na wewe. Na inaonekana kwamba Meg Whitman aliamua kufanya hivyo baada ya Gen Zs kusema kwamba wamepoteza imani na yeye, anapaswa kuweza kurejea nyumbani. Na nielewa wapenzi watazamaji, because Meg Whitman aliweza kusema kwamba amekwisha wasilisha barua yake ya kujiuzulu kazi kuelekea kwa rais ambaye anaondoka mamlakani upande wa Marekani, Joe Biden, kwa sababu sote tunaelewa kwamba Donald Trump hajaweza kuingia mamlakani. So automatically mahala ambapo alikuwa anawasilisha barua yake ya kujiachisha kazi ni kwake Joe Biden. Unajua Meg Whitman hakukuwa supporter wa Donald Trump. Kama angekuwa supporter wa Donald Trump angesalia hapa nchini, lakini alikuwa anaunga mkono Kamala Harris na Joe Biden waweze kurudi mamlakani. Katika uchaguzi wa mwaka 2020 tuliweza kuambiwa kwamba Whitman, unajua alikuwa ni mfanyabiashara, alitumika kitita kingi sana cha pesa kupigia Biden kampeni upande wa Marekani. Kwa hivyo akaweza kupewa kama zawadi ubalozi kuja nchini Kenya, kwa sababu sasa Joe Biden mwenye aliweza kumteua kazi anaondoka mamlakani, na yeye imeweza kubidi aondoke mamlakani. Lakini kama Kamala Harris angeshinda, Meg Whitman bado angesalia katika taifa letu la Kenya. William Ruto anafaa kusoma kitu kutoka hapa, kwa sababu Meg Whitman ameamua kuresign baada ya wananchi wa Kenya kupoteza imani na yeye. Waliambia Donald Trump kwamba amrejeshe Marekani, ameamua kuresign. William Ruto mbona asijiondoe mamlakani baada ya wananchi kuweza kumkataa? Gen Zs waliweza kutekwa nyara, wengine hawajawahi patikana, wengine miili yao ilipatikana wakiwa wameuawa. Madeni ni yale mengi sana, kazi hamuna, ushuru ni ule ambao unazidi kuongezeka. Kama sasa hivi serikali inapima KRA, inapima bank account ambazo mko nazo, inapima Safaricom namba ambazo tuko nazo, kuweza kumonitor transactions ambazo tunafanya kila siku ili watutoze ushuru. Vitu kama hizi ndizo zimeweza kufanya wananchi kupoteza imani na William Ruto. Wamemwambia kwamba resign, toka mamlakani, tupate kiongozi mwingine mpya, kwa sababu unazika taifa letu la Kenya. Automatically hii ni ishara kwamba wananchi wameweza kupoteza imani na William Ruto. Kama walipoteza imani naye Meg Whitman mapema sana. Mambo ni mengi ambayo yaliweza kufanyika kipindi ambapo William Ruto na Meg Whitman walikuwa wanashirikiana. Inaonekana kwamba kitu ambacho kiliweza kumuuma Meg Whitman kabisa vibaya sana wiki iliyopita, katibu katika serikali ya Amerika Antony Blinken aliweza kupiga simu kuja kwa Rais William Ruto akamwambia kwamba wale ambao familia zao zilipoteza wapendwa wao kipindi cha maandamano ya Gen Z wapewe fidia, na wale maafisa wa polisi ambao waliweza kuonekana wakiwapiga risasi wananchi wachukuliwe hatua. Sasa inaonekana kwamba Meg Whitman akaweza kujiuliza swali hivi, mbona Marekani haikuweza kupitisha ujumbe kupitia kwa balozi kuelekea kwake William Ruto, ikaamua kupitisha ujumbe kupitia kwa katibu wa Amerika kuelekea kwa William Ruto? Inaonekana kwamba hicho kitu kikaweza kumuuma, akaona kwamba ameweza kupoteza umaarufu katika taifa letu la Kenya kwa sababu yeye ndiye jicho la Amerika hapa nchini. Akaamua kuresign mapema sana. Na hili ni pigo kwake William Ruto, ishara kwamba Meg Whitman hakukuwa anaelewana na Donald Trump, ishara kwamba hata Donald Trump hataenda kutolerate, hataenda kukubali maamuzi mabovu ya Rais William Ruto. William Ruto hataenda kupata misaada ya pesa ambazo alikuwa anapata kwa kuweza kupitisha miswada ambayo haina miguu. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi.